Wanarusha haraka, Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama ni mchezaji wa maajabu kweli kweli, cheza vizuri Chama, Clatous ndani, oh, Saido! Ni Godfather wa Bujumbura, Saido Ntibazonkiza anaifungua milima ya Dar es Salaam, anaifungua Benjamin Mkapa Dar es Salaam. General Benchikha, benchi linapoa sasa baada ya kupata bao la uongozi. Majukwani ni mashovani hodari sana mashabiki wa Simba wanapokuwa katika uwanja huu ambao ni mgumu sana kwa wapinzani, ni ardhi ngumu sana, ni kama tanuru la moto kwa wapinzani. Ni yule yule mzee wa maajabu, mzee wa Locomotive Fame, Big Brain Chama Clatous akamtazama Saido, pressing nzuri, anaikandamiza kugumu sana, ni kubaya sana kwa goalkeeper Pok, angefikaje pale? What a hit, what a goal, sensational and fantastic! Uwanja wa Benjamin Mkapa.
Perfect execution. Saido Ntibazonkiza kwenye nafasi nzuri, anaipokea pasi ya kubembeleza, a telling pass, pasi inayozungumza kutoka kwa Mwamba wa Lusaka. Asisti na bao vinatoka kwa viungo washambuliaji wa wekundu wa Msimbazi. Saido, hili ni bao lake la pili analifunga, la kwanza dhidi ya ASEC Mimosas, na sasa anawatanguliza wekundu wa Msimbazi kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Mnyama amesha nyanyuka, ni offside. Saido Ntibazonkiza. Dakika 8 zimeshakatika. Jwaneng Galaxy wapo katika mdomo wa Simba. Morena anashangaa, Saido anapambana, anamwekea Chama, weka tena katika nafasi, Saido Chama wapa Omar Jobe, ni bao la pili kwa mnyama Simba. Morena macho amemtoka tu katika uwanja wa Benjamin Mkapa, anaivuta ile pumzi ya moto na Simba wanapeleka pumzi ya moto. Wapo katika mbuga wanawinda swala, anayepita katikati yao ni halali yao. Pa Omar Jobe anasababisha kikao cha dharura kwa wachezaji wa Jwaneng Galaxy. Goalkeeper anashusha fundo la maji, lakini haimsaidii kitu chochote. Tabo la inanyane, nahodha anashangaa. Tazama Shomari Kapombe akaibembeleza, watoto tulale, ngoma ya wakubwa, Ichama kafanya maajabu. Pa Omar Jobe, right face, right decision. Wow, what a ball!
Alichofanya ni kutapu in na kuweka mpira kwenye neti za wapinzani, lakini akili ambayo Mwamba wa Lusaka alikuwa nayo kuweza kunyanyua mpira kwa Saido Ntibazonkiza ambaye alikuwa kwenye safari ya kwenda mbele, hakuwa ameotea. Ilikuwa ni ngumu yeye kuweka mpira kwenye kamba. Bao la pili, na yeye anaingia kwenye kitabu cha wekundu wa Msimbazi, Pa Omar Jobe.
Leo Dar es Salaam ni nyekundu, ni tatu eh?
Naam.
Za njano Ayub Lakred. Wacha tuone hii. Chama Mwamba Lusaka, Chama baba anajaribu kuingia ndani, Chama Clatous anawatesa Chama Mwamba Lusaka, Kibu Denis, Dennis tena Kibu Denis, oh wow, wow, wow! Benchikha anafurahia, anasema Kibu Denis, you are the hero, you are the man, na amefunga rasta zile kama Didier Drogba. Ni Dar es Salaam ya Simba, Afrika Mashariki ya Simba, Afrika nzima ni ya Simba, nyekundu inatawala, wanasema na bado. Na hapa ni Thalatha bin Sufuri, ni yule yule Chama Clatous Mwamba wa Lusaka, mtaalamu wa boli huyu, unaweza kumlinganisha na yeyote, lakini Chama nabaki kuwa Chama. Chama ni Simba na Simba ni Chama, Chama ni Simba na Simba ni Chama. Angalia mateso haya, katikati ya amepita kama anakwenda Galilaya. Kibu Denis Prosper anapiga mbali kabisa, anapotagia njiwa kule. What a goal, what a hit! Ni Thalatha, Thalatha bin Sufuri. Simba, ele wa Simba, ya Habib, ya Habib Simba, Habib calm down. Hii ni Dar es Salaam. Jwaneng, calm down. Hii ni Dar es Salaam. Mwamba wa Lusaka, Ayubu Inzo kwako.
Mateso yalikuwa ni makubwa mno, lakini jiji la Dar es Salaam ndilo ambalo linazungumza na linazungumza kwa lugha ya wekundu wa Msimbazi. Simba na unguruma. Simba kupitia Kibu Denis Prosper anawapa bao la tatu, lakini kazi nzuri ya Mwamba Lusaka ndio ambayo unaweza kusema kwenye mabao yote amehusika, akitoa asisti moja, lakini shughuli yake kwenye mabao mawili imeonekana.
Shomari Kapombe.
Dakika 15 kwa Jwaneng Galaxy pengine kufuta magoli matatu na kwenda mbele. Saido anawekea Chama, mwamba wa Lusaka. Chama! Chama baba! Ninalo swali moja kwa wanasimba, fanyeni uchaguzi, sanamu la mwamba wa Lusaka lijengwe wapi? Likae Msimbazi, Kariakoo, Dar es Salaam? Likae Bunju au likae Posta? Ni mtaalamu wa soka, ni fundi wa soka, ni mtu ambaye hatabiriki, ni mtu anayecheza sexy football, attractive player, anafanya maamuzi pale ambapo hutegemei. Morena na mshangaa, huyo ndo Chama na hii ni Simba Dar es Salaam. Ni 4-0, nyekundu ina taradadi hapa. Tazama, golkipa alicheza mpira ule, angalia maajabu aliyoyafanya Fabrice Luamba Ngoma. Saido akamwekea Chama, akamwambia nipe mali. Nice receiving, ni fantastic Chama, ni fantastic mwamba Lusaka. Huyu ni nani? Kwa nini anacheza Dar es Salaam? Ni kama yupo anga yake, ni kama yupo duniani, lakini kwenye pepo yake kabisa. Ayubu Injo,
Zile 4C zote amezifanya kwa umakini mkubwa, cool, calm, composure, collected, wakati anapokea ule mpira
kama ilivyokuwa kawaida, Ramadhani Cup inaibua vipaji na Simba wanaonyesha vipaji vya hatari. Fred Michael, Fred Michael katika nafasi nzuri ya Ladack Chasambi. Huyu mtoto amefanya vitu vikubwa ndani ya Champions League, kutoka mashamba ya miwa Turiani, Morogoro, kwa Mtibwa Sugar na kuja kung'ara ndani ya Champions League. Kono la nyani, Jwaneng Galaxy wanakula kono la nyani. Ni Hamza bin Sufri, ni Hamza Ali Habibi, ni Hamza. Mashabiki wa Simba wamechanganyikiwa kwa raha, wapo wanaolia kwa furaha. Tazama Chama alichokifanya Ayub, ni maajabu makubwa imewekwa pembeni. Fred akamtafuta Ladack Chasambi dogo, welcome to the Champions League. Mti ule
kwenye engo ambayo alijaribu kushambulia Fred, aliucheza mlinda mlango Luis Miquissone akaiacha kwa Ladack, sisi tushafunga sana, sasa ni zamu yako. Anaweka historia kwenye mchezo wake wa kwanza wa kimataifa akiwa na jezi ya Simba, Ladack Chasambi. Lakini kwa Jwaneng Galaxy, naam,
kila mchezaji anafurahia, maana yake wanaonyesha kwamba wako so excited kwa Ladack Chasambi. Ni kijana mdogo tu, lakini nyota kweli kweli. Ukiangalia huo mkanda wa matokeo, Jwaneng wanateseka, wameshakula kono la nyani. Ni Hamza.
Na eneo ambalo alipiga ni mbali mno, lakini ameisave yule mlinda mlango Poko. Kwa na kazi ambayo ameifanya
Oh! Ni sita zimekaa ndani ya kamba. Mwalimu wa midfield Fabrice Luamba Ngoma anashangilia kibabe kweli kweli. General Abdulhak Benchikha anaipeleka Simba nchi ya ahadi. Ambia tulia Dozek. Ilianza kona haraka haraka, Mohamed Hussein akamimina maji ndani kule, akaidundisha maridadi kweli kweli. Fabrice Luamba Ngoma, 1, 2, 3, 4, 5, 6, kamba gongo sita, chuma sita zimekaa kwa buyu kwa karai. Ni kama naomba Mungu kwamba warai walai tutaua mtu. Jwaneng Galaxy wanapitia mateso makubwa. Jwaneng Galaxy wako jehanamu ya Benjamin Mkapa. Amejificha hataki kutazama, amejificha hataki kuona, anaona kinachofanyika ni totally, totally, ni total humiliation. Ayub.
kwenye eneo ambalo kulikuwa na wachezaji wengi sana wa Jwaneng Galaxy.